Mheshimiwa Dr. Mollel.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa, naomba wanaoongea ongea, hebu tusikilizane, mambo mengine haya yanaweza kashirikisha watu wengine wengi. Mheshimiwa Mollel, tafadhali.
nasimama kwa kanuni ya 47(1) kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, hapa juzi mwenzetu Zitto ameandika barua kwenye Benki ya Dunia. Na alipoandika barua kwenye Benki ya Dunia alitaka fedha zizuiliwe ambazo zingekuja kusaidia elimu Tanzania. Lakini kwa kiasi cha hizo hela utaona kwamba tungeweza kujenga shule 5 kubwa kwa kila wilaya, lakini tungeweza kuwaweka bwenini watoto zaidi ya 2000 wa kike ambao mwisho wa siku hata kiwango cha mimba kwenye taifa letu kingeshuka sana. Lakini ikumbukwe Mheshimiwa Spika, tumehapa hapa bungeni kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba hiyo imetaja dhahiri maadui wa taifa letu, maadui watatu wa taifa letu, ikiwemo umasikini, ujinga na maradhi. Na ukigusa kwenye eneo hili la elimu, ina maana umefuta ujinga, umasikini na maradhi. Sasa kwa kutumia na kwa sababu amevunja katiba yetu, sijui unatuelezaje, lakini kumbuke kwamba hii ni tabia ambayo tunatakiwa sasa tuitafute namna ya kuishughulikia kwenye taifa letu. Watu hawa hawa walipinga mradi wa bwawa la Nyerere na wakahamasisha huko duniani kutafuta watu wa kuwaunga mkono. Lakini ieleweke kwa nini ni hatari sana kwa uchumi wetu na usalama wa nchi yetu. Ni hatari kwa sababu umeme huu ambao tumekwenda, maanake ingeshusha bei ya umeme kwenye taifa letu, tukapata bei ya umeme rahisi kama nchi zingine, na viwanda zingebusti kwenye nchi hii, na vikibusti viwanda wakulima wetu wananyanyuka na uchumi wetu unakuwa, na hata umasikini unapungua kwenye taifa letu. Na mojawapo ya watoto kupata mimba kwenye hili taifa, mojawapo ya kigezo ni mimba, ni umasikini. Ndio maana watoto wanapata mimba. Leo ukienda kutengeneza mradi wa kimkakati ambao unaenda kufanya wakulima na thamani ya mazao yetu ya pande, alafu sabotage inatokea, maana yake ni jambo linalogusa uchumi na maslahi ya nchi yetu. Lakini ukirudi wameenda wakagusa mpaka ndege zetu na vitu vingine. Hii hali ikiendelea, usalama wa nchi utakuwa hatari na uchumi wetu, hata maadui wetu wa kiuchumi watapata fursa ya kutuingilia, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe hoja, niombe wabunge wenzangu waniunge ili tuone sasa, kwa sababu hata Marekani wamemjadili rais wao pale tu alipoonekana haaminiki anapotoka nje ya mataifa mengine kuhusu maslahi ya taifa letu. Leo mbunge mwenzetu anazunguka dunia na kumekuwa na tabia ya wengi kuzunguka kusabotage taifa ile kiuchumi na wakati mwingine kutuathiri kiusalama. Naomba kutoa hoja, naomba uungwaji mkono wa bunge wenzangu. Asante sana.
Kuhusu taratibu.
Haya, kabla sijaamua kuhusu utaratibu, Susan.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 48, kanuni ndogo ya 4, 48(4), ambayo inasema jambo lolote halitahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Mheshimiwa Spika, jambo aliloleta mbunge mwenzangu Dr. Mollel, kwanza tu wengine hatuna taarifa ya kinachoendelea, lakini pili, jambo hili lina utaratibu wake mahususi wa kisheria wa kulishughulikia. Kwa sababu hizo, kulileta ndani ya bunge hili kama hoja ya dharura ni kukiuka kanuni zetu za bunge. Kwa hiyo kama Dr. Mollel anadhani kwamba Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amekiuka utaratibu wa kibunge na jambo hili natakiwa kushughulikiwa, zipo njia za kisheria zinazoweza kushughulikia jambo hilo. Kwa hiyo alipeleke kwenye vyombo vya kisheria badala ya kulileta kama hoja ya dharura ndani ya bunge lako tukufu. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mollel, kuna ukiukwaji gani unaouona kuhusiana na jambo hili katika taratibu za kibunge?
Mheshimiwa Spika, Moja, sisi tuliapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulipo hapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeapa kuilinda na kuiheshimu. Na hapa hatuhitaji kuingilia uhuru wa wabunge kusema, hatuhitaji kuingilia uhuru wa mtu binafsi kutoa mawazo yake, lakini kikubwa hapa tunachoangalia wote hapa tuliapa kwa ajili ya kulinda namba moja maslahi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo wakati unataka kutoa mawazo yako ambayo una uhuru ya kuyatoa, wakati huo tafakari usalama wa taifa lako, tafakari usalama wa taifa lako kiuchumi, na tafakari katiba ambayo umeiapa kuilinda. Lisha.
Navyopima hapa hoja hii ni nzito. Maana ni hoja inayohusu usaliti kwa taifa kwa kadri ilivyotolewa. Na Mheshimiwa Mollel umesahau kusema nembo ya bunge imetumika kufikisha ujumbe huo huko. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni gani imevunjwa, basi liko swali hapo kama kuna kuvunjwa au kutoku, lakini je, is it okay? Kwa hiyo naruhusu kidogo watu wawili watatu, kama unataka kusema neno lolote kuhusiana na jambo hili. Ni hoja tu ameitoa kwamba wabunge wenzake mchangie. Natoa dakika chache chache, nikipata wawili watatu nampa afunge hoja yake, halafu mtakishauri kiti. Ni nyinyi wabunge ndio mnaoshauri mambo haya. Kwa hiyo ambao wangependa kuzungumza kidogo, naomba msimame.